Naam, ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe ni 14 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2022, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida siku hii ya leo ya Jumapili, katika ule udadavui wa magazeti katika kurasa za mbele, mezani naanza kuletea gazeti lako hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Katika habari picha kwenye kurasa zake za mbele, katika habari kuu inaanza kwa kutujuza kwamba ni yule yule Mayele aipasua tena Simba kwa Mkapa, Aziz Ki bara lake zito, Sako naye apiga bao la kideoni, Yanga ya beba ngao ya jamii kibabe. Okay, tukiona katika habari picha hiyo ni Dar es Salaam Yanga African baada ya kucharaza Simba bao 2-1 katika viwanja vya pale kwa Mkapa na kuweza kubeba hiyo ngao ya jamii kibabe. Bila kusahau leo katika Premier League ya siku ya Jumatano, katika Premier League ni Chelsea versus Tottenham ambao huo mtanange utapigwa saa 12 jioni katika viwanja vya Stamford Bridge. Okay, na mezani na kuleta gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Ruto Odinga kumekucha, kambi za wagombea urais wenye nguvu katika uchaguzi mkuu wa Kenya, Raila Odinga na Dr. William Ruto zimeanza kushangilia. Taarifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 na wa 7. Hapa Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu inatujuza kwamba Kinana aonya Samia kuitwa rais wa katiba. Huyo ni Kinana aonya kuwa Rais Samia kuitwa rais wa katiba. Hapa nasema kama vipimo vya UTI ni balaa, wakati UTI ukitesa watu wengi, imebainika wapo wanaopewa majibu na dawa bila kuumwa kutokana na sababu mbalimbali. Mwandishi wa Mwananchi aliangazia zahanati tofauti na maji ya bomba ambayo majibu yalionyesha kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Okay, vipimo vya UTI ni balaa. Okay, hapa nasema kwamba siri ya mwandishi aya za shetani kuchomwa kisu. Siri ya mwandishi aya za shetani kuchomwa kisu. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8. Pia simulizi abiria waliosota saa 18 kwa ajali ya lori. Okay, hiyo ni gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi tukiachana nalo mezani na kuletea gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari nalo katika habari kuu hapa linaanza kwa kutujuza kwamba DAWASA yatenga trilioni 1 miradi ya maji 2022 2023, hivyo jumla ya miradi ya kimikakati itakayotekelezwa ni 13 ikiwemo ya mradi wa uboreshaji mfumo wa usambazaji maji kuanzia chuo kikuu cha ardhi hadi Bagamoyo. Hivyo mengine ni miradi ya maji Mshikamano, mradi wa maji Kigamboni, mradi wa maji Chalinze awamu ya 3 na mradi wa ujenzi wa bwawa la Kidunda, miradi ya maji safi pembezoni na mradi wa kupunguza kiwango cha maji yasiyolipwa. Okay, yao ni DAWASA yatenga trilioni 1 katika mradi wa maji 2022 2023. Huku nako waziri mkuu ahimiza wananchi kujitokeza kuhesabiwa siku ya sensa. Naye Rais Samia ahitimisha ziara yake kule Iringa. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, naam, Jamvi la Habari tujuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba mrembo anayeshika namba 1 kwa uzuri duniani. Pia utapata taarifa kuhusu Yanga yaanza kukusanya makombe, ya ichapa Simba 2-1 ngao ya jamii kwa Mkapa. Okay, huko nako Manchester City wapepea na Man United hoi. Okay, na Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili hii ya leo katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Kinana awashukia wanaokosoa cheo cha Samia. Okay, hapa nasema kicheko, bei za bidhaa kushuka, serikali yachukua hatua, mabingwa wa uchumi wataka bei ya gesi ya kupikia nayo vipi? Taarifa inayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, naam, hapa nasema kwamba Mbowe kufungua kesi kudai mali za mamilioni, huku nako hoja za CAG mifumo ya bandari kufumuliwa. Okay, naam, Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kwa kutupasha kwamba tulisema tutawachapa, Mayele apeleka Msimbazi, Msimbazi aitungua Simba kwa mara ya pili ngao ya jamii, Yanga kibabe tena. Okay, naam. Mzalendo katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba wananchi wametakiwa kudumisha amani na utulivu. Lukuvi asifu kasi ya Rais Samia ni katika kupelekea maendeleo kwa wananchi, aorodhesha makubwa aliyofanya mkoani Iringa, amwahidi ushirikiano katika kipindi chote atakachokuwa madarakani kutumikia wananchi. Okay, hapa sema kwamba wanawake wawatingisha wanaume uchaguzi uko Kenya. Kinana naye aunguruma Zanzibar ni kuhusu Rais Samia, asema alipigwa kula na wananchi, amsifu kwa kazi. Shaka apigilia msumari, asisitiza ataendelea kuongoza nchi hadi 2030. Okay, naam. Mzalendo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba pambano la Yanga na Simba walicheza jana kuwania ngao ya jamii, hivyo wamepigwa. Hapa katika habari picha tukimwona huyu ni mzee wa kutetema Fiston Mayele. Hiyo ni Fiston Mayele katika habari picha. Huku nako waziri mkuu akoleza moto Uhuru FM sensa za marathon. Okay, naam. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Samia aacha shangwe kule Iringa leo kuanzia ziara Tanga. Okay, naam. Huku nako TPA yajipanga kuingiza trilioni 1.2, huku nako maji vijijini Bwerere 2025, miradi 1204 ya ujenzi wa miundombinu kutekelezwa. Hivyo upatikanaji wa maji Dar es Salaam 100% ifikapo 2023. Okay. Hapa nasema kwamba wabangua korosho wataka ruzuku kushindana kimataifa. Au ni wabangua korosho wataka ruzuku kushindana kimataifa. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8. Huku nako 543 wakumbwa na COVID-19, serikali yahimiza kujikinga. Okay, na Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Diamond aporwa kule nchini Kongo, Mayele naye atetema tena kwa Simba Sports Club. Okay, huku nako akina Simbu wakabidhiwa milioni 30. Hiyo ni kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani. Mezani nakutea pia gazeti lako la The Sunday News. Sunday News nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Majaliwa task minister to review contract, kunako Samia drums for peace unity. Naam. Hapa inasema kwamba police started to address road accident. Sunday News tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na linatujuza kwamba Messi left off Ballon d'Or mornings for the time since 2005. The full story you can get on page 19. Hapa nasema kwamba Britney Spears X convicted settles in games involves Faith 17 milioni. Kunako CAF Assembly brings for fortnight. Okay, naam.
Azam versus Zesco do Brightness Azam Festival. K. Na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliyokuletea siku ya leo, siku ya Jumapili, ikiwa tarehe 14 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2022. Inapenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara katika kuleta zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania, ukifuatiwa na vipindi vyetu kama DW, VOA, Amka na BBC, basi utapata hizo taarifa zote hapa hapa Ngosha TV. Basi nawatakieni siku njema iliyotulia, ongereni wana Jangwani, kwani katika wanasema ni yule yule huyo ni Mayele baada ya kuipasua tena Simba kwa Mkapa, naye Aziz Ki akiweza kuonyesha mauwezo yake pale katika kumlisha pasi mbalimbali huyo Fiston Mayele, bila kusahau hongera pia kwa Sakho naye baada ya kupiga bao la kideoni, hivyo Yanga yaweza kubeba ngao ya kijamii tena kibabe. Bila kusahau siku ya Jumatano katika Premier League ni Chelsea versus Tottenham. Huko nako Ruto na Odinga na kumekucha katika kambi za wagombea urais wenye nguvu katika uchaguzi mkuu wa Kenya, Raila Odinga naye Dr. William Ruto zimeshaanza kushangilia. Basi nikutakieni weekend njema niliyotulia, asanteni sana.